Au wawili ambao wameandikia message, wawili kwa njia ya WhatsApp na wengine kuna mmoja pia akaandika katika ukurasa wetu ule wa YouTube au ukurasa wetu huu wa YouTube kwenye video ile ya maombi nilipokuwa kule Dar es Salaam ile siku ya tatu, pale chini akawa amecomment pale, akawa anaulizia utabiri uko wapi, utabiri uko bado uko, sikutoa upo, kwa hiyo unaweza kuangalia. Lakini hawa wawili waka ni challenge kidogo, wakanipa changamoto kwamba mtumishi, ni kweli umetabiri vizuri na yale ambayo umeyazungumza kweli yamekuwa, lakini kuna baadhi ya changamoto pale ambazo ziko na kabisa wakazitaja. Mojawapo ni katika vile vipindi vya ushindi tu ndo akaviongelea pale, na nataka niweke clear. Lakini kingine ambacho nataka nikubaliane nacho kabisa, nikubali karama hii ni mpya ambayo ndio Bwana amenipa, ina kama siku 10 tu au ina kama wiki moja. Maana Mungu alinipa hiyo karama kuanzia tarehe 5, ukihesabu mpaka tarehe 10 ndio nikaweza kuhakiki kama ni kweli Bwana ameweka ndani yangu, na Mungu akanipa utabiri ule kwa namna ya mimi kujithibitishia, yani na kuthibitishia kwamba ambacho nimeweka ndani yako ni cha ukweli. Ndio Bwana akanipa kile na akaniambia nenda kakiseme, alafu utaona kitafanyika. Ndio maana ukaona kabisa nikazungumza kwa confidence zote, maana najua siku zote Mungu huwa hasemi uongo. Kwa hiyo karama ikiwa mpya, kuna vitu vya kujifunza vingi sana. Karama huwa inachochewa. Karama hii ina wiki moja, lakini pakisha mwezi mmoja, miwili, mitatu, mwaka, haiwezi kuwa tena kama ilivyokuwa wiki iliyopita. Kwa hiyo kuna vitu vya kuongezea sana pale, vya kujazia ili karama hii iweze kuwa nzuri zaidi. Sasa ninaomba kwanza nirudi katika utabiri ule. Nilisema kabisa kwamba Ivory Coast au Cote d'Ivoire watashinda kipindi cha kwanza. Nilivyoonyeshwa ni kipindi cha kwanza kabisa, lakini ukienda ukiangalia ile gemu kipindi cha kwanza kulikuwa hakuna ushindi wa Ivory Coast, palikuwa na ushindi wa Nigeria. Baada ya ile game kuisha, nikamuuliza Mungu kwamba mbona umeniambia kwamba ni kipindi cha kwanza, halafu mbona kwenye matokeo kule hicho kipindi cha kwanza Nigeria ameshinda? Akaniambia kwa namna ya swali, akaniuliza hivi, kwani mpira una vipindi vingapi? Ikabidi nifikirie. Nikamwambia mpira una vipindi viwili, kwa maana dakika ya 45 ya kwanza na 45 ya pili ninavyoelewa mimi. Nikasikia ndani yangu sauti kaniambia hapana, mpira una vipindi vitatu. Nikamuuliza ni vipi? Basi akanifunulia akaniambia kuna kipindi cha kwanza ambacho ni cha dakika 90, alafu na kipindi cha pili cha dakika za kuongeza, kwa maana ya extra time ile, au dakika 2 za kuongeza, yani ile extra time ile, kile ni kipindi cha pili. Alafu akaniambia kipindi cha tatu ni cha penalty. Akaniambia mimi nimekwambia kipindi cha kwanza, sijakwambia kabla ya mapumziko au baada. Basi nikaelewa kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo utaona vitu mambo kama haya ni ya kujifunza. Unajua ziko lugha za kitabiri na pia ziko lugha za kinabii, zinatofautiana kidogo sana, ila sio sana. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuziweka. Kwa hiyo baada ya matokeo yale ndio Mungu akanipa huo uelewa kwamba kwa njia ya swali, kwani mpira una vipindi vingapi? Mimi binafsi yangu nikamjibu nikamwambia vipindi viwili, kwa maana ya kuna kipindi cha kwanza kwa maana ya dakika 45 za mwanzo na 45 za pili. Akaniambia hapana, vipindi ni vitatu. Kipindi cha kwanza ni cha dakika 90, muda wa maongezi, penalty. Kwa mimi nimesema kipindi cha kwanza. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tu review tu kwa dakika moja. Sijawa mchambuzi wa mpira, lakini ambacho nataka nikifanye hapa ni kumthibitishia yule ambaye ana mashaka na watumishi wa Mungu, nimthibitishie tu jinsi nilivyosema. Nikasema cha kwanza, Nigeria watakwenda kuzidiwa. Nigeria watakwenda kuzidiwa kabisa, niliongea hicho kitu, na wale ambao mliangalia kabisa mliona kwenye dakika 30 za mwanzo kabla ya cooling break, kipindi kile cha kupumzika cha dakika 30, Kabisa mliona, kabisa mliona kabisa kwa dakika 30 zile kabisa utaona kabisa pale kwamba Nigeria walicheza faulu sita, faulu sita walicheza. Lakini pia ukiangalia zile mashuti ambayo yamepigwa katika lango la Ivory Coast utaona ni 6, lakini Nigeria hawana shuti hata moja. Lakini ukienda kwenye ile asilimia percentage za mashuti yale, Nigeria wana 0, hawa Ivory Coast wana asilimia 16.7. Lakini pia ukienda kwenye ball position ndani ya dakika 30 zile, Nigeria wana 37.6, lakini Cote d'Ivoire wana 62.4, 37.6 na 62.4. Na ukienda kabisa full kabisa utaangalia hapo utaona katika kipindi kile cha kwanza au katika mapumziko pale dakika 45 za mwanzo utaona kabisa Cote d'Ivoire walikuwa wana ball position, yani kumiliki mpira kwa asilimia 65.4 na wao wengine ni 34.6. Kwa hiyo kabisa tunaona kwa asilimia hizo kabisa tunaona alikuwa akimiliki mpira ni nani? Ni Cote d'Ivoire. Kwa hiyo neno la Bwana halijaanguka, kile ambacho Bwana ameniambia nikitabiri kimekuwa vile vile. Ukienda mpaka dakika baada ya pale, ukienda kwenye dakika ya 75 nimeweka hapa, angalia pale ball position utaona ya Nigeria ilikuwa ilishuka tena chini ikaenda 32.3, alafu Cote d'Ivoire utaona hapo ni 67.7. Ukienda katika zile total shoot utaona kabisa Nigeria mpaka dakika ya 75 utaona kabisa alipiga shuti mbili, alafu ukienda kwa Ivory Coast wali mashuti 12. Sasa utaona kabisa hapo kwamba jinsi ambavyo Nigeria walivyozidiwa. Ukienda katika shoot on goal, mashuti ambayo yamekwenda golini, mipira ambayo imelenga goli, Nigeria walikuwa na 1, lakini Cote d'Ivoire walikuwa na 4. Nafikiri hapo unaona jinsi nilivyoandika hapo. Maana pia nimeona nipige picha ili watu pia waone, watu wasije wakaandika wakaweka ya kwao. Lakini angalia sasa hapo kwenye zile pasi ambazo Nigeria wamezicheza mpaka dakika 75, ni pasi jumla yake ni 179. Ukienda kwa Ivory Coast ni pasi 333. Utaona kabisa kwamba Nigeria hapo wamezidiwa. Ukienda katika zile asilimia za mashuti mpaka dakika ya 75, Nigeria tayari alikuwa ana utaona kabisa hawa Ivory Coast walikuwa na mashuti 15 sawa sawa na asilimia 46.7. Lakini pia utaona na hao wengine asilimia ambazo wamepata nimeweka hapo utaona. Ukija mpaka katika sasa ufungaji, nafikiri uliona sasa yule ambaye nilisema mfungaji wake atakuwa ni Sebastian Haller, nafikiri umeona ndiyo alio score, na alipofunga tu baada pale wakamtoa nje sasa. Na utaona kabisa amefunga katika kipindi kile cha dakika 90 ambacho kwenye tafsiri ya maono Bwana akaniambia kile ndio kipindi cha kwanza. Utaona kabisa pale yule ambaye nimemsema ambaye ni Sebastian Haller ambaye Mungu ndo amenionyesha ndio huyo ambaye alifunga. Angekuwa amefunga mtu mwingine kweli hapo utasema kweli kweli mtumishi huu utabiri una shida, lakini angalia niliyomsema atafunga amefunga. Ile ambayo niliyemsema atafunga mmeona amefunga. Nikasema Nigeria atazidiwa, mmeona kwa hii takwimu Nigeria amezidiwa, alizidiwa kweli, na mfungaji ni yule yule. Lakini pia nikasema ushindi wa Ivory Coast ni wa goli moja, mmeona kabisa ni ushindi wao ni wa goli lile lile moja. Ukienda mpaka full time, angalia hapo utaona kabisa Cote d'Ivoire wana mpira umiliki kwa asilimia 62.3, mashuti 18, shoot on goal 8, kona 5, offside hawana kabisa. Umeona jinsi Mungu anavyotenda mambo yake. Kwa nini nimekufanyia hii review? Ili pia ku clear. Kuna watu wanaweza wakachomeka vitu hapa. Bwana Mungu huwa hakosei. Mungu huwa hakosei kile ambacho anakisema, na wale ambao pia mlikuwa mna mashaka na mimi kwenye tabiri zangu, Ona huu tabiri ambao nimeutoa hapa, alafu niambie kama si Mungu ni nani? Watu wengine huwa wanabashiri kwamba wanaweka sijui pweza akienda huku ndo inashinda, au wanaweka panya au nini. Hapana, mimi nimekwambia mpaka na mfungaji. Ivory Coast atashinda kwa goli moja na mfungaji wake atakuwa ni Sebastian Haller, na watamiliki mpira wao. Na pia nikashauri kwamba waendelee kumiliki mpira. Bahati mbaya hawajui hii lugha, lakini Mungu akanionyesha vile na imekuwa kama ilivyo. Kwa nini nimesema haya? Sifa na utukufu ni za Mungu. Hapa aliyeshinda si mwanadamu, ni Mungu ndio aliyoshinda. Kuna watu walikuwa kabisa wananisubiria kwamba ngoja tuone ngoja tuone, lakini ona mambo ya Mungu jinsi yalivyo sasa. Mungu akisema jambo lake lazima liwe. Kuna watu pia ninawapa tabiri za maisha yao. Kama nimeweza kutabiri jambo la hivi, nikatabiri mfungaji, nikatabiri mshindi, mpaka na ball position zote hizo nimezitabiri, mpaka na ushangiliaji, watu kumfuata wengi, huyu jamaa huyu Haller, yote hayo yametokea. Sasa inakuwaje Mungu aniambie kuhusu habari ya maisha yako alafu Mungu asitende? Mungu anatenda. Yesu ni huyu huyu mmoja ambaye ni mwana wa Mungu. Mungu ni huyu mmoja aliye Ebeneza, aliye Elohimu, na Roho Mtakatifu ni huyu huyu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Nikamwambia hivi, ule mpira ulishachezwa usiku, ndio maana Mungu akanionyesha. Yaani mpira ule kabisa ulikuwa tayari umeshachezwa kabisa, usiku umechezwa, na ndio maana umeona mimi nikaonyeshwa. Kuna watu naongea nao sasa hivi hapa, maisha yao tayari walishayaishi katika ulimwengu wa roho, katika mwili yanakamilishwa tu. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimechezwa katika ulimwengu wa roho ambavyo vinahusu ndoa yako, familia yako, biashara yako, utumishi wako, ambavyo unaweza ukavirekebisha sasa, ukiona ukaweza kuvirekebisha katika mwili kama utaweza kuona. Kuna watu wameandikiwa mwaka huu wafe au wapate ulemavu au wawe masikini, lakini ukiweza kuona unaweza ukamwita Mungu, ukaita malaika wa Bwana wakaweza kurekebisha ukiwa umeona. Utaona kabisa Bwana akaniambia kwamba nimeongea lugha ile ya mafumbo au nimekuonyesha neno la mafumbo ili ibilisi ashindwe kuinterfere. Kwa mfano kabisa Mungu angepoint vile alafu nikaongea. Nafikiri umeona ile ina discourage kwamba nimesema kipindi cha kwanza Ivory Coast wanashinda, alafu kipindi ya kwanza Nigeria wanashinda. Umeona sasa? Sasa ona Mungu pale alivyocheza. Kumbe wakati wa Mungu wa kipindi cha kwanza ilikuwa ni zile 90. Kwa hiyo ibilisi akaenda akashambulia ile ya kwanza. Kumbe kuna ya pili huku ambao ndio Mungu anasema kwamba hicho chote hiki ni kipindi cha kwanza, na umeona ilivyokuwa. Ndio maana Mungu huwa anaweka mafumbo ili ibilisi akiachilia majeshi yake hayawezi kupingana na neno la Mungu. Kwa nini nimeongea haya? Nataka nikutie moyo wewe ambaye unasali katika kanisa la Huduma ya Kristo. Mungu ameandaa wakati wako wa kukuinua, wa kukubariki. Mungu ameandaa mafanikio yako. Kuwa na moyo wa subira, kuwa na moyo wa kungojea, Mungu atakuinua. Maneno ambayo Bwana anaachilia kwa kupitia madhabahu hii ni maneno ya kweli na ya uhakika, na ni maneno ambayo yanaachilia uzima na uponyaji katika maisha yako. Endelea kumshika Mungu vizuri, muamini Mungu. Na wewe ambaye pia hausali Huduma ya Kristo, muamini Mungu. Mungu yupo, Mungu anaweza, na Mungu ni mwenye kushinda. Ubarikiwe sana. Amen.